Learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God.
Through it all, I have learned to trust in.
Through it all, through it all, I've learned to depend upon His word. Through it all, through it all,
Through it all, through it all,
I've learned to trust in Jesus. I've learned to trust in God. Through it all,
oh, through it all,
I've learned to depend upon His word.
Inua mikono yako. Baba uishiye milele, asubuhi ya leo tunakushukuru, umekuwa ni mwema mwaminifu, tunakubariki, tunakutukuza Adonai.
Baba,
Pokea sifa, pokea heshima asubuhi ya leo. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu katika ibada hii, ukaseme nasi, ukatubariki. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Basi naomba tuketi. Asante waimbaji. Samia kwa wapi hajakuja? Amen. Masi nisaidie haraka. Haleluya. Baba, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako. Amen. Salimia aliye karibu nawe, mwambie karibu katika ibada ya leo, mwambie karibu. Mjulie hali, ameamkaje? Mjulie hali. Amen. Basi wanaotufuatilia kwenye mtandao,
for those that are following us online,
Mungu wetu awabariki
may our God bless you
na Mungu wetu akawainue.
and may our God lift you.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wake
I thank God for his ability and capability
na kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa.
and for the opportunity that he has granted us.
Asubuhi ya leo ningependa kuweza kuongea kuhusu mkono wa Bwana.
This morning, I could like us to speak about the hand of God.
Mkono wa Bwana.
The hand of God.
Kuna siri kubwa na mkono wa Bwana
There is a big secret about the hand of God
ambao unapaswa kuuelewa.
that you should understand.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, First Chronicles.
In the book of First Chronicles,
Tutaanza chapter 29,
in chapter 29,
tusome mstari wa 12.
verse 12,
Lakini kabla tuingie 12, wacha tuanzie mstari wa 11.
verse 11, First Chronicles 29:11. The Bible says, Thine, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty, for all that is in the heaven and in the earth is thine.
Yes. Yes.
Thine is the kingdom, O Lord, and thou art exalted as head above all.
Soma 12.
Verse 12, both riches and honor come of thee, and thou reignest all over. And in thine hand is power and mighty, and in thine hand it is to make great and to give strength unto all.
Nataka unifuate kwa makini.
I want you to follow me keenly.
Hili ni andiko ambalo toka nimeokoka, ni andiko ambalo limekuwa la baraka kwa maisha yangu,
This is a word that has been of a big blessing since I got salvation.
na ni mmojawapo ya zile vitabu nilipenda sana kusoma miaka hiyo nikiwa ndio nakuwa,
And it's one of the best books that I always read when I was growing.
na siku zote hii andiko iko ndani ya moyo wangu.
And all the days this word is in my heart.
Nataka ukaelewe kwa makini sana.
I want you to understand keenly.
Kunayo mambo ambao tunapaswa kuelewa.
There are some things that we need to understand.
Mungu huyu ni Mungu mkuu,
We have a very big God.
Ni Mungu ambao ahadi zake ni za kweli.
He is a God of true promises.
Na kupitia kwenye mkono wake
And through his hand,
amewapigania wana wa Israeli.
he has fought for the Israelites.
Tumesoma kwenye maandiko,
We have read in the Bible
mkono wake una nguvu.
that his hand has power.
Na asubuhi ya leo naomba mkono wake ukakuelekee.
And this morning I pray that let his hand lay upon you.
Sasa maandiko yanasema Bwana ukuu ni wako
The Bible says, God glory is yours.
na uweza. Hiyo ni verse 11, na uweza
The Bible says, O Lord, greatness is yours and power and glory and the victory and the majesty.
na utukufu na kushinda na enzi. Maana vitu vyote
For all that
vilivyo mbinguni duniani ni vyako.
is in heaven and in the earth is thine.
Ufalme ni wako, e Bwana, nawe umetukuzwa,
Thine is the kingdom, O Lord, and thou art exalted
u mkuu juu ya vitu vyote.
as head above all.
Biblia inasema vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani
The Bible says that everything on earth and in heaven, they are the properties of God.
ni mali ya Mungu. Sasa Paul, leo hii nataka tumuondoe shetani
Now today, Paul, I want us to eliminate Satan from these things,
kwa hivi vitu, maana hivi vitu sio zake.
because these are not his things.
Ambie mwenzako hivi vitu sio ya shetani,
Tell your neighbor, these things are not of Satan.
hivi vitu ni vya Mungu.
These are God's things.
Maana Biblia inasema vizuri, maana vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako.
Because the Bible says, because all things in heaven and in earth is of God.
Sasa niambie, shetani ni gani?
Now show me which ones belong to Satan.
Hebu uliza mwenzako, ya shetani ni gani?
Ask your neighbor which ones belong to Satan.
Kama kila kitu duniani na hata mbinguni ni ya Mungu, sasa ya shetani ni gani?
If everything on earth and in heaven belongs to God, which one belongs to Satan?
Sasa ujue hizo vitu unatamani, ndugu Njero, unakosa ni ya Mungu.
Imagine those things that you always long for are of God.
Hizo vitu shetani hataki uzipate ni za Mungu.
Those things that Satan doesn't want you to get are of God.
Maisha mazuri duniani ni ya Mungu.
A good life on earth is of God.
Kuwa na pesa ni ya Mungu, maana pesa ni yake.
Having money is of God, because money belongs to God.
Kila kitu duniani, wapendwa, elewa, ni mali ya Mungu, na usikubali kudanganywa na shetani,
Everything on earth, understand that it's of God. And do not be lied to by Satan.
maana maandiko haijasema vitu vya duniani ni ya shetani.
And the Bible has not said that the things on the earth are of Satan.
Na hapa ndipo wahubiri wengi waliochanganyikiwa wanapotosha watu.
And this is where some pastors are confused and are taking people astray.
Wanapotosha watu.
They are taking people astray.
Watakwambia kwamba hakuna injili kama ya kutajirika,
They will tell you that there is no preaching of getting wet.
na wao wenyewe wanahubiri kubarikiwa.
And even themselves, they are preaching to get riches.
Sijawasikia wakihubiri umaskini ni mzuri,
I have never heard them preach that poverty is good.
kwa sababu umaskini ni ya shetani.
Because poverty is of Satan.
Hautawasikia wakihubiri ya kwamba umaskini ni mzuri.
You will never hear them preach that poor, big poor is good.
Poverty, yaani umaskini ni kitu kizuri.
They have never preached that poverty is good.
Watakwambia jinsi ambavyo injili ya prosperity ni mbaya.
They will always tell you how the teachings of prosperity are bad.
Na hii ndio sababu Waafrika wamefinyika,
And this is the reason to why Africans are being humiliated.
kwa sababu wanayekuambia mahubiri ya prosperity ni mbaya, wao wenyewe wanaishi maisha ya ufahari,
Because whoever that is telling you that the preaching of prosperity is bad, they already prosper.
wanaishi maisha ya kitajiri, wanaishi manyumba makubwa.
They are very wealthy. They are living in very big houses.
Sasa si waachane na hizo manyumba, waende wakae kwa manyumba za nylon.
They should leave those houses and go back to small houses.
Hatumtumikii Mungu aliye maskini.
We are not worshiping a poor God.
Mungu wetu ni Mungu mwenye utajiri,
Our God is a God of riches.
na ni Mungu ambaye anataka tuwe na utajiri.
And is a God that wants us to be rich.
Sasa hautaniambia leo mtoto wa rais wetu ni maskini.
You cannot tell me today that the child of our president is poor.
Sasa kwa sababu baba yake ni tajiri akae maskini.
Now that his father is rich, he should stay poor.
Ni kukosa ufahamu.
It's just lack of knowing.
Wacha niwaambie, kipindi cha kuweka kanisa na Wakristo kwenye vifungo vya umaskini imefika mwisho.
Let me tell you, The time of putting Christians to the bondage of poverty is over.
Mimi siamini ya kwamba tunaweza kumtumikia Mungu huyu mkubwa na tuendelee kubaki watu wadogo.
I do not believe that we can worship this great God and still be small.
Hatuwezi kumtumikia Mungu tajiri na tuendelee kuwa maskini.
We cannot serve a rich God and be poor.
Maana vitu vyote duniani na mbinguni ni mali yake.
Because everything in heaven and on earth are His.
Taja majiwe mazuri ni ya kwake.
All the good names are of Him.
Taja nini ni ya kwake.
Everything is for Him.
Fedha na dhahabu ni ya Mungu,
The gold and silver are of God.
sio ya shetani.
It's not of Satan.
Na ndio maana nataka akili yako itoke hapo leo hii.
That's why I want your mind to relocate from there now.
Ujue vitu vyote tulivyo navyo hapa duniani ni mali ya Baba yetu,
And know that everything that we have on earth are of our Father.
na anatutakia mazuri. Paul,
And He always wills good for us.
Mungu anataka tuwe na hivi vitu.
He wants us to have all these things.
Na wacha niwaambie wapendwa, hakuna kitu kizuri kama kumwabudu Mungu wakati pia roho yako imetosheka.
And let me tell you, brethren, there is nothing as good as worshiping God when your heart is at peace.
Sijui kama umewahi mtumikia Mungu ama kuabudu Mungu na huku unasumbuliwa na madeni.
I don't know if you have ever worshipped God when you were in debt.
Sijui kama umewahi pata breakthrough, unaabudu Mungu na hapa unajua hauna chakula kabisa, watoto watalala njaa.
I don't know if you have ever prayed knowing that you do not have anything to eat and children will sleep hungry.
Mungu anataka kutujaza vitu vyote vizuri.
God wants to give us everything good.
Inua mkono wako, sema, Baba, nakataa umaskini.
Lift up your hand and say, God, I declare poverty.
Dunia na vyote ni mali yako.
The earth and everything belongs to you.
Naomba unipe kila kitu kizuri
I pray that you give me everything good under the sun.
chini ya jua hii. Hallelujah.
Praise God.
Wanakuambia kwamba, you see, kanisa likiwa maskini wanatucheka.
They tell you that when the church is poor, they will laugh at us.
Wakati ambapo wahubiri ni maskini wanaongea,
When the pastor is poor, they will speak ill.
wanauliza ni Mungu yupi wewe unaabudu.
They will ask, which God are you serving?
Lakini saa zile kanisa linatajirika,
But when the church becomes rich,
wakati kanisa linabarikiwa, wakati makanisa yanajenga majengo ambayo haijawahi onekana kwa taifa kama hili,
when the church is blessed, when the church has built very big houses that has never been seen in this country,
wanaanza kukimbizana na watumishi wa Mungu,
they start running after the men of God.
wanaanza kukimbizana na wahubiri.
They start running after the pastors.
Nani alisema kwamba kanisa liwe maskini?
Who said that the church must be poor?
Kanisa ndiyo macho ya Mungu hapa duniani.
The church is the eyes of God on earth.
Kanisa ndilo linatekeleza ajenda la Mungu duniani.
The church is the one that will make the agenda of God be done on earth.
Na cha kushangaza, hawa watu wote wanaodharau kanisa,
And these people
despise the church, wakikumbwa na matatizo wanakimbilia kanisani.
that despise the church, when they have a problem, they will run to the church.
Wapendwa, hatutaabudu Mungu na tubaki kuwa masikini.
Brethren, we will never worship God and remain poor.
Hatuwezi kuwa sisi ni wana wa Mungu Paul na tuendelee kuteseka,
We cannot be children of God and still languish in poverty.
wakati dunia na kila kitu ndani yake ni ya Mungu.
When everything on earth and in heaven are of God,
Nioneshe nini shetani aliumba?
show me what Satan created.
Hamna.
Nothing.
Na ndio sababu kile anachopea watu ni ya muda.
That is why whatever that he gives you is over a short time.
Shetani hana zawadi anaweza kukupa.
Satan doesn't have a gift to give you.
Chochote anachokupa ni ya kubadilishana na maisha yako.
Whatever that he gives to you is for exchange of your life.
Ila kwetu Mungu wetu, Biblia inasema baraka zake hazina majuto. Baraka zake haziongezi huzuni.
The blessings of God do not have sorrow.
Baraka zake hazina madhara.
The blessings of God do not have any hurt.
Kwa hiyo elewa hivi ya kwamba Mungu ndiye mwenye kila kitu.
Now understand that everything belongs to God.
Na unapoenda mbele za Mungu, omba kwa ujasiri.
And when you go before God, pray with,
Hata unapomwambia Baba nibariki, omba na ujasiri.
even when you tell him that God bless me, ask him with confidence.
Ngoja nikwambie, wale watu wanasema kwamba injili ya prosperity ni mbaya,
Those people that say that the preaching of prosperity is bad,
wengine utajiri walio nayo wameupata kwa kutoa sadaka.
some of them, the riches they have, they found it from giving offerings.
Wengine wameua wake zao na watoto wao wapate utajiri kwa shetani.
Some have even killed their wives and children to get the riches they have.
Leo hii ninaona wahubiri wakisema wao fungu la 10 haipaswi kutolewa.
Now I've seen some pastors saying that people should not tithe.
Huwezi kubadilisha neno la Mungu.
You cannot change the word of God.
Sasa kama haipaswi kutolewa na kuomba tu hivi, wewe mpasa unayeongea hivi,
And if it's not supposed to be given,
fungu la 10 umekula miaka hiyo yote, rudishia watu ndio tujue unamaanisha kile unasema.
now you pastor that is saying this, please, whatever you have taken from them as tithe, return it so that we can know that what you are preaching is true.
Hizo ni sauti kutoka kwa shetani.
Those are the voices from Satan.
Na sauti leo ya kutoka kwa shetani iko juu sana kuvunja watu moyo.
And whatever the voice that comes from Satan is on a high place to break their heart.
Unakuta wengine wanasema mimi leo niliacha kwenda kanisani,
And you will hear some say that nowadays I don't go to church,
lakini nimebaki kuwa Mkristo. Wewe ni muongo.
but I remain to be a Christian. You are a liar.
Huwezi kujitenganisha na mzabibu na uendelee kubaki mzabibu.
You can never separate yourself from the plant and remain to be yourself.
Huwezi jitenganisha na kusanyiko mwili wa Kristo alafu wewe unabaki kusema kwamba wewe ni Mkristo, unadanganya.
You cannot separate yourself from the gathering of the body of Christ and still claim that you're one of them.
Huwezi ukasimama huku na miguu ingine iko huku, haiwezekani.
You cannot stand on one side.
Chagua ni wapi unasimama.
Choose where you want to stand.
Once umeondoka kwenye kusanyiko, ulimfuata shetani.
Once you go out of the gathering, then you followed Satan.
Oh, makanisa siku hizi imekuwa mbaya. Wewe unajua kwanza tofautisha kanisa ni nini kabla uongee.
You should differentiate what the church is before you speak.
Elewa kanisa ni nini.
Understand what a church is.
Kanisa ni mwili wa Kristo.
The church is the body of Christ.
Kanisa silo hili jengo.
The church is not this building.
Kanisa ni watu waliookoka na wakasamehewa dhambi zao.
A church is people who have been saved and forgiven their sins.
Sasa wewe unakwazwa na jengo, unakwazwa na vitu vinavyofanyika, unaamua kuondoka kwenye kanisa.
Now you are getting hurt by the building or even things that don't matter, and you decide to go out of the church.
Lazima ukae ndani ya Yesu.
You must be in Christ.
Hata sisi tunakwazwa na mambo mengi sana.
Even as we are getting hurt by so many things.
Jeru tumekwazwa na wahubiri wengi,
We have been hurt by so many pastors.
lakini hatukuacha kumtafuta Mungu.
But we did not stop seeking God.
Tumekwazwa hata na washirika,
We have been hurt even by brethren.
lakini hatukusema hatutaenda kanisani.
But we did not say we are not going to church.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Sasa hizo ni sauti za kishetani ambazo zimepigana na kanisa kutoka mwanzo,
Those are the voices of Satan that has fought the church since the beginning.
na ndio injili inayoendelea mpaka wa leo.
And that is the gospel that is going on even now.
Vitu vyote ni mali ya Mungu.
Everything belongs to God.
Na mimi hata Mungu akinibariki saa hii na niwe na pesa vizuri, labda tu wezi ndio wanisumbue, naweza nikajengea Mungu jengo la dhahabu.
And even if God blesses me like today, and I will have a lot of money, only thieves can disturb me. I can make God a house of gold.
Walijenga kina Sulemani, walijenga.
King Saul made a house of...
Kwani ni sisi ndiye hatuwezi?
Why can't we?
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know, we are together.
Ukianza kufanya vitu kwa ajili ya ufalme wanainuka.
When we start doing things for the kingdom, they rise.
Mchungaji Ezekiel sio kwamba ati ni wa shetani, ni mtumishi wa Mungu wa kweli.
The Pastor Ezekiel is not of Satan. He is a true pastor of God.
Anachokifanya ndio kimeleta tisho kwa taifa.
Whatever that he is doing is the one that is frightening the country.
Nioneshe leo hii mhubiri ambaye anaweza jaza nani Kasarani?
Show me today.
Hakuna.
Show me a pastor that can make people feel Kasarani Stadium.
Wamejaribu lakini hawafikii ile kiwango.
They have tried, but they do not reach the level.
Nioneshe yule amefanya majengo, amejenga kama Pastor Ezekiel Kenya hii.
Show me one pastor has built many constructions like those ones.
Juzi amesema amenunua kiwanja sijui eka ngapi Nairobi hii.
The other day he said that he has bought land in Nairobi.
Akasema kile mnaona Mombasa ni kidogo zaidi, atafanya kubwa hapa Nairobi.
He said that he's going to do a greater thing in Nairobi.
Sasa anasumbuliwa maana kuna watu wanatamani zile majengo.
There are people that want those buildings.
Sio nini? Maana watu walijua kwamba wahubiri ni maskini.
Because people knew that pastors should be poor.
Watu walijua kanisa inapaswa kuwa maskini.
People knew that the church should be poor.
Enda nchi kama Nigeria ndio utaelewa nasema nini.
Go to Nigeria and understand what I'm saying.
Unakuta mhubiri anajua ananunua mahali kama kule porini na anaibadilisha inakuwa city.
You You will find a pastor buying a very big piece of land and making it a city.
Angalia kama mtumishi wa Mungu na Bishop Oyedepo.
Now look at Pastor Bishop Oyedepo.
Alipoingia kule ilikuwa msitu.
When he entered there, it was a forest.
Leo hii pale ina serikali leo hii.
Right now it's a government.
Kanisa inapaswa kuleta mabadiliko.
The church should bring a difference.
Sasa we mhubiri unapiga makanisa mengine.
Now you pastor that is fighting other churches,
Na hata kumaliza mchawi anayeroga kanisa lako umeshindwa.
and even finishing a small construction in your church, you cannot.
Kazi yako ni kuongea vile wengine wanatumia nguvu za giza.
Your work is to speak how other people are using the powers.
Wewe juu unatumia Mungu, mbona umeshindwa kubadilisha area ile?
You that is using the power of God, why have you not finished?
Miaka 30 umekaa hapo unahubiri, kanisa hata haijafikisha watu 50.
30 years you've been there preaching and the church is not even 30 people.
Mimi nilijifunza siwezi ongea na kufungua kinywa changu juu ya mtumishi aliye juu. Siwezi.
I learned never to speak ill of any pastor that is above me.
Wameongea vibaya kuhusu Apostle Maina Ng'ang'a.
They said very bad about Pastor Maina Ng'ang'a.
But angalia, ukitaka kujua kitu ambacho ni cha Mungu,
Now look, when you want to see what is of God,
hata ikipigwa namna gani haiwezi isha.
even when it's being fought, how it can't fall.
Matusi ambayo huyu jenerali amepakwa na akatukanwa, kama ni mtu asiye na Mungu asingekuwa leo.
The insults that have been thrown on him, he could not be standing if he was not of God.
Kilichoanzishwa na Mungu hauwezi ukakimaliza.
Whatever that has been stood there by God, you cannot finish it.
Leo angalia makrusade Maina Ng'ang'a anaenda, inajaa watu.
Look at the crusades he's holding, they are full of people.
Wako wapi wale ambao wanamtukanaga? Hawapo.
Where are those that are insulting him? They are nowhere to be seen.
Na ndio sababu mimi siku zote nalilia Kenya.
That is why every time I cry for Kenya, I cry for our country,
Nalilia nchi yetu. Tutaendelea kuwazika vijana
that we will always bury young men.
Kizazi hiki kinaenda kikiisha kwa sababu ya kutukana waliopakwa mafuta na Mungu.
This generation is finishing up because of insulting the anointed.
Huwezi pigana na mafuta.
You cannot fight with an anointing.
Mtu wa Mungu ni kama mercury.
A man of God is like mercury.
Ukiwa na mercury sasa hivi mwagike hapa chini,
If you have mercury right now and it falls down, it usually scatters.
huwa inaenda inatawanyika. Unaweza ona ukajua kwamba hii imeisha.
You can look at it and see like it's finished.
Lakini siri moja na mercury unaweza ukaisanya tena
But one secret with mercury is that you can collect it again and put it in a bottle.
na ukaitia ndani ya chupa Haijalishi utamkanyaga mtu wa Mungu miaka mingapi.
It doesn't matter for how long you are going to step on a man of God.
Kusudi ambao Mungu anataka alitimize,
The plan of God that he wants to complete, he will accomplish it.
ataitimiza tu. Nigeria makanisa ni makubwa.
In Nigeria, churches are big.
Watu wanajenga city.
Big people are making cities.
Leo hii Pastor Jay akiamua kujenga city hapa,
Right now, if Pastor Jay here decides to build a city here, we have never seen this.
hatujawahi ona hii. Hii ni ya kishetani.
This is of the devil.
Ulitaka nijengee Mungu ya matope?
Did you want me to make God a mud house?
Ndio nikwambie Mungu anaweza.
So that I can tell you that God can do it.
One day tutajenga cathedral.
One day we will make a cathedral.
Tutajenga Greater Work City.
We will make Greater Work City.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hatutakaa hapa, hapa ni padogo.
This is a very small place.
Iko siku tutanunua hata eka 1000.
There is a day we will buy 1,000 acres.
Hatutaki kujua itapatikana wapi.
We don't want to know how it will be found.
Na hatutaki kujua Mungu atawaletaje watu, ataleta watu aje.
We don't want to know how God will bring people.
Anasema muniombe mataifa, nami nitawapea kuwa urithi wenu.
He said that I will make it your inheritance.
Kama vile ulivyokuja ndivyo wale wengine watakuja.
The way you came is the way others will come.
Lazima tumtukuze Mungu.
We must glorify God.
Tuone ukuu wa Mungu.
We will see the goodness of God.
Tuondoke enzi ya ujinga ya kwamba kuwa na magitaa kanisani ni disco.
At times back we knew that having guitars in church is disco.
Hamna kitu inaniuma mimi ndugu Njero kama kuona ati vyombo zenye tunatumia kanisani huwezi linganisha na zile ziko kwa club.
There is nothing that hurts me by seeing that the thing that we have in church cannot be compared to those that are in clubs.
Zile maspika ziko kwa club
The speakers that are in disco or in club, You will not find them in church.
huzipati kanisani. Nikiwa nazo hapa wataona wanasema disco.
When I have them here, they will say these are disco.
Sasa ngoja tutazileta.
Now wait, we will bring them.
Maana tumetambua kila kitu duniani ni mali ya Mungu wetu.
Because we have realized that everything on earth is God's belonging.
Na Baba atatupa pesa.
And God will give us money.
Hatutahitaji misaada na kutegemea misaada.
We will not depend on people.
Ninakuombea Mungu akufanikishe wewe.
I pray that may God help you.
Mungu akubariki wewe.
May God bless you.
Unajua ilikuwa siku gani? Wednesday. This lady anashangaza kuja kanisani na analeta TV.
On Wednesday, this lady came and said he bringing a TV to church.
Tembea na television analeta kanisani.
She coming with a Bible, with a television.
Iko ngoja uone siku inafika.
Wait and see.
Mtaona watu hata magari wanaleta tu.
There will come a time when people will even bring cars.
Ikiwa tutatambua uwezo wa Mungu
If we will understand the power of God,
na tuache kumshuku Mungu,
and we should not look down on him,
maana dunia na vyote ni mali yake.
because everything on earth belongs to him.
Kile ambacho kinakufanya usiwe na mabadiliko maishani mwako
The thing that is making you not to have a difference in your life
ni kwa sababu umekataa kuamini ya kwamba Mungu ndiye mwenye pesa.
is because you have neglected to believe that God is the owner of money.
Umekataa kuamini ya kwamba Mungu anaweza kukupea ploti yako.
You have neglected to believe that God can grant you a plot.
Leo nimekuja kuambia hivi, mwana Greater Works, ondoka kwenye ujinga
Today I have come to tell you, Mwana Greater Works, go out of the stupidity.
na uondoke kwenye sauti unazosikia kwenye social media.
Walk out of the voices that you hear on social media.
Zile sauti ambazo unasikia kwenye social media ikipiga kanisa ni ya shetani.
Those voices that you hear in social media are of Satan.
Jua sauti ya Kristo na uishi kulingana na hiyo sauti.
Know the voice of God and live according to the voice.
Tunaingia kwenye majira
We are going to a realm
ambapo Mungu anarudisha utajiri kanisani.
when God will restore the riches into the church.
Hiyo ni prophetic. Nakwambia tunaingia kwenye season.
That's a prophecy, and I'm telling you that we are entering a season.
Kuna shift katika ulimwengu wa rohoni.
There is a shift in the spirit world.
Mungu anarudisha utajiri kanisani.
God will restore these riches in the church.
Napoongea kuhusu utajiri, naongea kanisani, naongea kuhusu wewe.
When I'm speaking about the riches in church, I mean you.
Wewe unaenda kubarikiwa.
You are going to be blessed.
Wewe unaenda kufanya biashara na utafaulu.
You are going to prosper in business.
Amini kile nakwambia.
Believe what I'm telling you.
Unajua jana tukiwa kwenye radio,
Yesterday when we were on radio,
nashangaa vile Mungu anafanya mambo.
I did not understand how God was doing things.
Yaani kuombea watu tu kwa radio, growth zina disappear.
Praying for people on radio and the growth were disappearing.
Wangapi walikuwa nasikia jana zile matestimony ilikuwa inasomwa?
How many were hearing the testimonies that I was reading?
Mama huyu alikuwa na uvimbe.
This woman had a growth.
Anaenda anapaswa kumfanyia operation.
She went and she needed an operation.
Baada ya kumwombea kwa radio kwenda akapatikana ile uvimbe imedisappear.
I prayed for her on radio, and there
Na sio wengi, kuna kadhaa walikuwa wamepona waliokuwa wanapaswa kwenda kufanyia operation.
are many that were healed that were supposed to be on operation.
Wengine wanaokoka.
Some are getting saved.
Kama huyu mwanadada alikuwa anauza, ni mlevi, anaishi maisha sio nzuri, ameokoka na ako kwa kanisa. Na cha ajabu ni kwamba kanisa ambalo yupo pastor wake anahubiri kwa hiyo radio.
And even this lady that was living a very bad life got saved and is now in church.
Ikiwa Mungu anaweza kufanya vitu kupitia radio,
If God can do things through a radio,
anaweza kukufanyia hata leo asubuhi umeketi.
He can do you even this morning.
Nataka tuelewe leo kwamba dunia na vyote ni mali ya Baba.
I want us to understand that the earth and everything in it belongs to God.
Na leo hii tuanze kuwa na imani.
And today, we should have the faith.
Wewe hauna ploti.
You do not have a plot.
Wewe ambaye hauna nyumba, wewe unaishi nyumba ya kukodisha, anza kuona ukiwa na nyumba yako.
You that do not have a house. You that is living in a rental house. Start seeing you having your own house.
Anza kuona nyumba yako.
Start seeing your own house.
Sio kwa ajili, sio sababu ya pesa.
Not because of money.
Nataka uone kila kitu duniani ni mali ya baba yako.
I want you to see that everything on earth belongs to God.
Na kama ni ya baba yako, Baba wa mbinguni anayejua mpaka idadi ya nywele yako,
And if it's of your Father, our Father in heaven, Him that knows even the number of your hair,
atakupa kila kitu unachokitaka.
He will give you everything that you desire for.
Kuna shift katika ulimwengu wa roho.
There is a shift in the spiritual realm.
Mungu anarudisha utajiri kwa watu wake.
God is restoring Riches.
Kipindi cha umasikini imeisha.
The time of poverty is over.
Lazima neno la Mungu likatimie.
The word of God must come to be.
Maana yeye ndiye mwenye utajiri.
Because he is the one that has everything.
Yeye ndiye mwenye kila kitu.
He is the one that owns everything.
Vitu vyote vilivyo mbinguni na duniani ni vyako.
Everything on earth and even belongs to him.
Yesu akasema, Baba yetu uliye mbinguni,
Jesus said, our Father who art in heaven, your name be glorified.
jina lako litukuzwe. Hapo chini anasema mapenzi yako yafanyike duniani kama ilivyo mbinguni.
Down there it says that let your will be done on earth as it is in heaven.
Leo tunaomba kwa jina la Yesu, mapenzi yake mbinguni ikafanyike duniani.
Today we pray in the name of Jesus. Let the will of God in heaven be done on earth.
Mapenzi yake mbinguni ifanyike maishani mwetu.
May his will in heaven be done in our lives.
Sema nakataa umasikini.
Say, I decline poverty.
Nakataa umasikini.
I decline poverty.
Nakataa mawazo ya umasikini.
I decline minds of poverty.
Dunia na vyote ni mali ya Baba yangu.
The earth and everything in it belongs to God.
Na kutoka siku ya leo nitatembea kwa utajiri.
And from today, I will walk in riches.
Nitatembea kwa mafanikio.
I will walk in prosperity.
Nitatembea kwa pesa.
I will walk in money.
Nitatembea na afya.
I will walk in health.
Kama unaamini sema yes.
If you believe, say yes.
Hallelujah. Vyote ni mali ya Baba yetu.
Everything belongs to our Father.
Na hakuna kitakachobadilisha hicho.
There is nothing that can change that.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are children of God.
Mungu mwenye kila kitu.
God that has everything.
Hamna kitu kitabadilisha hicho.
There is nothing that can change that.
Badilisha mawazo yako.
Just change your mind.
Badilisha vile unafikiria.
Change the way you think.
Dada yangu nisikize.
My sister, listen to me.
Amini neno la Mungu.
Believe the word of God.
Presbyter Mwaluvicho wa Kristo alikuwa anapenda kutuambia amini neno la Mungu mpaka kwa koma. Hata ile koma uiamini.
Pastor Presbyter used to tell us that we should believe in the word of God given to us.
Hiyo full stop amini, maana iko kwa neno la Mungu.
Believe that full stop because it's among the words of God.
Amini Mungu.
Just believe in God.
Amini Mungu.
Believe in God.
Muamini.
Believe God.
Dunia na vyote ni mali yake.
Everything on earth belongs to him.
Mstari wa 11
Verse 11,
na 12.
12.
Utajiri na heshima hutoka kwako wewe.
Both riches and honor come from thee.
Utajiri na heshima inatoka wapi?
Both riches and honor come from God.
Inatoka wapi?
Comes from God.
Sasa mtu anayekwambia ati ukuhubiri prosperity ni mbaya, kichwa yake ni mzuri.
Now the person that is telling you that preaching prosperity is bad, his mind, is it okay?
Utajiri
Riches and honor
na heshima hutoka kwako wewe.
come from thee.
Mungu anapokupa utajiri, anakupa na kitu kinaitwa heshima.
When God gives you riches, he grants you honor.
Utajiri na heshima ni mapacha.
Riches and honor come.
Utajiri akakunyima heshima.
God cannot give you riches and not give you honor.
Ukiona mtu tajiri asiye na heshima, huo utajiri uko na maswali.
If you see a rich person not having honor, that riches have a question.
Mimi nimekuja kujua na kupitia experience, the more Mungu anakubariki ndivyo na wewe unakuwa na moyo wa kuwapenda watu.
I have come to realize, and from experience, that the more God blesses you, that is the more you will have a heart to love people.
Amuelewe kile nasema.
You do not understand what I'm saying.
Kadiri na vile Mungu anakubariki
The more God blesses you,
ndivyo unakuwa na moyo wa watu.
that is the more you will have a heart to love people.
Unawapenda watu kwa sababu Mungu ni upendo.
You will love people. Because God is love.
Na utajiri wa kweli unaotoka kwa Mungu utapata upendo ndani yake.
And true riches that comes from God must have love in it.
Amunielewe.
You do not understand me.
Ukiona mtu ambaye amebarikiwa na ana maringo,
If you see someone that is blessed and is boastful, those blessings didn't come from God.
hiyo baraka haikutokana na Mungu. Lakini mtu aliyebarikiwa na Mungu
If someone has been blessed by God,
utamkuta anapiga magoti, anainua mikono na abudu Mungu.
you will find them kneeling down and worshiping God.
Utampata ni mtu anakutegea sikio akusikie.
You will find that is a person that will listen to you keenly.
Lakini mtu aliye na ujeuri,
But a person
hizo sio utajiri wa kutoka kwa Mungu.
that does not come from God.
Sasa utajiri na heshima hutoka kwako.
Now riches and honor come from thee.
Utajiri na heshima hutoka kwa Mungu wetu.
Both riches and honor come from our God.
Haleluya. Na kama inatoka kwa Mungu,
And if it comes from God,
Yeye Mungu ndiye anatupa utajiri huu.
He is the one that gives to us.
Naombea mtu asubuhi ya leo, Mungu akupe utajiri na heshima.
I pray for people this morning. May God give you riches and honor.
Inua mikono kusema, Baba, naomba utajiri na heshima.
Lift your hands and say, God, I pray for riches.
Sema, Bwana Yesu, naomba utajiri na heshima.
Say, God, I'm praying for riches and honor.
Usijali kile wanasema.
Do not worry what they say.
Utajiri unatoka kwa Mungu wetu.
Riches come from our God.
Alafu anasema nao watawala juu ya vyote.
And they say that you reign over everything.
Kwa hiyo Mungu wetu ako juu ya kila kitu.
So our God reigns over everything.
Na ndio maana tunatawala na Kristo kwenye ulimwengu wa rohoni.
And that is where we reign with Jesus in the spirit world.
Hata saa hii tuko hapa tumeketi naye kwenye ulimwengu wa kiroho.
Even when we are here, we are seated with him on the spiritual realm.
Na ndio maana ametupa mamlaka ya kutawala.
And that is why he has given us authority over everything.
Kwa sababu anatawala juu ya vyote.
Because he reigns over all.
Sasa jinsi yeye anatawala juu ya vitu vyote,
Now the way he reigns over everything,
na sisi ametupea mamlaka ya kukanyaga nyoka, nge na nguvu zote za yule adui.
he has also given us the power to step upon serpents.
Kwa hiyo nataka uchukue hii picha.
I want you to take this picture.
Yeye anatawala juu ya vyote, na sisi ametupea mamlaka ya kutawala,
He reigns over everything. And he has given us the power to reign,
ya kukanyaga nguvu za adui.
to step on the powers of darkness.
Ameweka nguvu za adui chini ya miguu yetu.
He has put the powers of darkness under our feet.
Kwa hiyo inamaanisha nini?
What does that mean?
Like father like son.
Like father, like son.
Anavyotawala ndivyo tunatawala.
The way he reigns is the way we reign.
Kanisa ni serikali ya mbinguni duniani.
A church is the government of God on earth.
Hii ni serikali.
This is the government.
Hii ni serikali. Kanisa ni serikali.
This is the government. A church is a government.
Kwa hiyo ametupa mamlaka ya kutawala.
He has given us power to reign.
Anasema katika Mathayo 18 mstari wa 18 na 19.
He says in the book of Matthew 18,
Verse 18 and 19. Chochote mtafunga duniani kinafungwa hata mbinguni.
verse 18, 19. The Bible says, verily I say unto you, whatsoever ye shall bind on earth shall be bound in heaven.
Kile tunafunga duniani kinafungwa mbinguni.
Whatever we bind in earth is bound in heaven.
Na kile tunafungua duniani.
And whatsoever ye shall loose on earth shall be loosed in heaven.
Sasa shida yako ni hii.
Now your problem is this.
Hautaki kufungua vitu fulani.
You do not want to loosen some things.
Maana kile tunafungua hapa kinafunguliwa mbinguni.
Because whatever we loosen here is loosened in heaven.
Sasa tukisema Baba tunafungua fedha,
If we say right now that God will loosen man,
fedha itafunguka.
it will be loosened.
Tukifungua biashara, biashara inafunguka.
If we open a business, it will be opened.
Maana tumepewa mamlaka.
Because we have given authority.
Kile tunafunga kinafungwa hata mbinguni.
Whatever that we bind, it's even bound in heaven.
Leo kwa mamlaka Yesu amenipa, ninafunga roho ya mateso inayekutesa kwa jina la Yesu.
And now by the power that have given unto me, I bind every power that is disturbing your life.
Nazifunga kwa jina la Yesu Kristo.
I bind them in the name of Jesus.
Hautateseka tena.
You will not be in sorrow again.
Nafungua anga yako.
I release your earth.
Nafungua biashara yako.
I open your business.
Nafungua pesa zako.
I loosen your money.
Nafungua magari yako.
I loosen your vehicles.
Nafungua nyumba yako.
I loosen your houses.
Nakufungulia maisha.
I loosen your life.
Nafungua ndoa yako.
I loosen your marriage.
Nafungua watoto wako.
I loosen your children.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, maisha yako ifunguke.
In the name of Jesus, your life be loosened.
Kuna mwimbaji akaimba, haifai tena wewe kunyanyaswa na yule mwovu. Unajua wimbo? Haifai tena wewe kunyanyaswa na yule ibilisi maishani mwako. Haifai kabisa ambia mwenzako haifai unyanyaswe.
Tell your neighbor that it's not good to be humiliated.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, weza. Imba pamoja nami. Anaweza, ye, anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu, anaweza, anaweza, anaweza.
Wapendwa,
Brethren,
laiti ungejua ninaongea nini.
I wish you knew what I'm speaking about.
Laiti ungelijua.
I wish you knew.
Ungelijua hata mimi kusimama saa hii na kuongelesha ni neema ya Mungu.
If you knew that even me standing and speaking to you is by the grace of God.
Huwezi ukajua napitia nini.
You do not know what I'm going through.
Amini ujumbe huu.
Just believe in this message.
Amini tu.
Believe in this message.
Ninajua kuna sababu Mungu anazungumza leo.
I know there is a reason God is speaking today.
Kuna kitu Mwokozi anafanya.
There is something God is doing.
Ninaomba Mungu kabla mwezi huu, mwaka huu kuisha,
I pray, God, that before this year ends,
Mungu akufanyie vitu ambavyo haukuwahi dhani utawahi kupata.
may God do to you whatever that you never thought will be done to your life.
Kwa sababu dunia na vyote ni mali yake.
Because the earth and everything in it belongs to Him.
Mpendwa, tumia andiko hii, imetosha kuongea na Mungu.
Just use this word. This is enough to speak with God.
Imetosha, imetosha. Saa zile unaomba unamwambia Bwana ukuu ni wako.
When you pray, tell God that your greatness is where?
Hiyo ni verse 11. Ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote
Greatness is yours. And the power and the glory and even victory. And because everything on earth and in heaven belongs to you.
vilivyo mbinguni na duniani ni vyako. Kwa hiyo kama ni ya Mungu,
So if it's of God,
umaskini ulio inayekusumbua iko hapo kimakosa.
the poverty that is making you have problems,
Hiyo shida ni iko hapo kimakosa.
the problem is there by mistake.
Nafikiria ilipotea, ilishindwa kujua inaenda wapi, iko hapo tu, imekuja tu.
I think it lost its direction where it was going.
Ilipoteza mwelekeo.
It lost its GPS.
Utajiri na heshima hutoka kwako wewe.
The riches and honor come from thee.
Sina haja ya kwenda kwa waganga wanipe utajiri.
I do not need to go to the witches to get rich.
Baba, utajiri na heshima inatoka kwako.
Riches and honor become from you.
Nawe watawala juu ya vyote.
And you reign over all.
Na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
And in your hands you have power and glory.
Unasikia? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
And in your hands you have power and glory.
Kwa hiyo mikono ya Mungu sio dhaifu.
Like in the hands of God are not weak.
Mkono uliyemuinua Petro akizama
The hand that lifted Peter, it will lift you today.
itakuinua leo hii. Hiyo mkono itakuinua.
That hand will lift you today.
Ninaona watu waliodharauliwa na watu wa familia.
I have seen people that were humiliated by the family.
Mkono wa Yesu utakuinua.
The hand of God will lift you.
Wapendwa, mkono wa Yesu utakutoa kwa hilo tatizo.
The hand of God will take you out of that problem.
Itakutoa.
It will take you out of that problem.
Nataka uamini mkono wake utakuondoa.
I want you to believe that his hand will let you out.
Na inakuondoa na inakuweka kwenye position yako.
It will remove you and put you in a position.
Inakuweka kwenye mafanikio.
It will put you in a place.
Inakuweka kwa nyumba yako.
It will put you in your house.
Inakuingiza kwenye gari yako.
It will put you in your car.
Inakuingiza. Ayayaya, mkono wake ni hodari.
The hand of God is powerful.
Naomba leo kwa mkono wake. Kuna wimbo kwa mkono wako.
Kwa mkono wako kweli yawe na mimi,
Oh, Yahweh na mimi.
na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi,
Inua mikono yako. Na mimi. Mwambie Bwana.
na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli
Na mimi. Mapenzi Unajua
Do you know that some of us,
wengine wetu tunafurahia baraka
we are happy for the blessings, not because we are learned, just by the hand of God.
sio kwa sababu tumesoma, ni kwa mkono wa Mungu. Ni kwa mkono wa Mungu.
It's by the hand of God.
Njeri, ukiimagine vile umehangaika,
If you can imagine the way you struggled,
ukawa unaniambia ulikuwa unafikiria kuweka gari mafuta siku moja uingie Tanzania tu.
you were telling me that you wanted to fuel your car and go to Tanzania.
Sio masomo, ni kwa mkono wa Mungu.
It's just by the hand of God, not that we are learned.
Sio kwa sababu wewe ni mzuri,
It's not because you are good.
ni kwa mkono wake.
It's by the hand of God.
Sio kwa sababu unajua kufanya kazi.
It's not because you know how to work.
Kuna watu ni hodari kwa kufanya kazi,
There are people that know how to work more than you.
lakini kesi yako ni tofauti.
But your case is different.
Ni kwa mkono wake.
It's by the hand of God.
Baraka zako
Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi,
ziwe na
Mapenzi yako yawe nami Bwana.
kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Ulinichagua kabla sijazaliwa,
Ulinichagua hata kabla sijazaliwa.
ukanichagua, sitaogopa chochote.
Thank you, Lord.
Kwa mkono wako kweli
Kwa mkono wako wewe umenibariki.
umenibariki, mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi, na macho yako yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki.
Yako mapenzi yako Yesu. Mama, asubuhi ya leo
This morning,
hebu ona baraka za Mungu hata kwa watoto wako.
can you see God's blessings even in your children?
Ona tu
Just see
baraka za Mungu kwa watoto wako.
blessings of God in your children.
Yaani Mungu amekubariki.
God has blessed you.
Wengine wetu leo hatuna baba, tuna mama.
Some of us, we do not have parents now.
Tukianza maisha haya hatukuwahi jua tutakuwa mayatima.
When we started this life, we never knew that we'll be orphans.
Hatukuwahi jua tutakosa wazazi.
We never knew that we may lack parents.
Hatukuwahi jua tutaishi bila wazazi,
We never knew that we can live without parents.
lakini kwa mkono wake
But by the hand of God,
ametushikilia.
He has held us.
Ona tu baraka kwa hawa watoto.
Just see God's blessings in your children.
Kama kuna kitu kingine huwezi ona, ningetaka umtazame mwanao asubuhi ya leo.
If there is anything you can't see, I could like you to look at your child this morning and see that God has blessed you.
Uone Mungu amekubariki. Uone Mungu amekuzidisha.
And see that God has blessed you beyond measures.
Maana anasema katika kukuzidisha nitakuzidisha.
He said that if by blessing you, I'll bless you beyond measures.
Na ndio maana nitajaribu kuongea na wandugu.
And that is why I will speak to brothers.
Usijaribu kumtoroka mtoto ambao unajua umezalisha nje.
Never run from a child that you know you better outside.
Usijaribu.
Do not.
Mungu amekubariki.
God has blessed you.
Angalia maisha yako leo.
Just look at your life today.
Haukuwahi jua unaweza suka nywele.
You never knew you can plait your hair.
Usidhani ni kwa uwezo wako.
It's not by your work.
Haukuwahi jua ya kwamba unaweza kuwa na nguo kama tano mama.
You never knew that you can even have a cloth.
So nakumbuka kuna wakati ulikuwa na ile wash and wear.
You remember there was a time you had that one cloth.
Unaifua ndio uvae.
You just wash it and wear.
Unajua kuna wakati ulikuwa na nguo za ndani mbili tu.
There was a time you had just two panties.
Moja.
It's just one.
Leo hii hata hujui ni ngapi.
Right now you do not even know the number.
Kwa mkono wake amekuinua.
In his hand he has blessed.
Si unajua jinsi ambavyo ulikuwa unadharauliwa?
You know the way you were humiliated.
Leo hii waliokuwa na kudharau walikuona wewe sio mtu.
Right now, those that despised you and never saw you as a person,
Leo wanatoa ushuhuda na wewe.
they are now testifying with you.
Wanaongea jinsi Mungu amekuinua.
They are speaking the way God has lifted you.
Hii yote ni mkono wa Mungu.
All this is just the hand of God.
Mkono wake unakuinua.
His hand has lifted you.
Ninakuombea asubuhi ya leo, kwa mkono wake Jehova akakuweke mahali unapaswa kuwa.
I pray for you this morning that by God's hand, may He bless you where you're supposed to be.
Ndugu yangu, usijali madharau unayapitia.
My brother, do not even worry about the humiliation.
Usijali matusi unapitia.
Do not even worry about the insult.
Hata kama leo unafungiwa nyumba,
Even if now your house is being locked, I want to tell you that by His hand,
nataka nikwambie kwa mkono wake, siku bado chache tu
very few days come,
utajikuta hauitishwi rent tena.
you will find that nobody is asking for rent anymore.
Utajikuta umejenga kwako.
You will be having your own house.
Utajikuta unaishi kwako.
You will be living in your own house.
Hata wewe siku moja utakuwa landlord.
Even you, one day, you will be a landlord.
Hata wewe utakuwa landlady.
You will be a landlady one day.
Ni kwa mkono wake.
It's by the hand of God.
Ni kwa mkono wake.
It's by the hand of God.
Muone Yesu.
Just see Jesus.
Hakuna jambo gumu linamshinda.
There is nothing hard for him.
Hamna jambo ambalo linaweza kumtenganisha nawe,
There is nothing that can separate him from you.
kwa sababu amekupenda na uko kwenye mikono yake.
Because he has loved you and you are in his hands.
Na mkononi mwako mna uweza na nguvu.
And in his hands there is power and authority.
Kwa mikono yake Yesu kuna uweza na nguvu.
In God's hands there is power, and
Uweza huo utakuinua leo.
that power will lift you.
Tena mkononi mwako mna kuwatukuza na kuwawezesha wote.
And in his hands there is uplifting and blessing.
Kwa mikono yake anawainua watu.
In his hands, he lifts men.
Baba, mikononi mwako leo,
God, in your hands today.
mikono hii unayowainua watu, ninaomba hata nami uniinue.
These hands that you lift men, I pray that you lift me also.
Ninaomba kwa mkono huu unaowatukuza watu,
I pray that this hand that you glorify men,
watukuze walio hapa leo.
glorify the ones that are here today.
Kwa mkono wako ukawainue.
In your hand lift them, God.
Kwa mikono yako ukawawezeshe wote.
In your hands, God, make them able.
Wawezeshe Bwana.
Make them able.
Wawezeshe Bwana.
Make them able, God.
Watukuze Bwana.
Glorify them, God.
Basi sasa Mungu wetu,
And now, our God, we thank you.
twakushukuru na kulisifu jina lako tu.
And we glorify your name.
Ipo siku utasema hayo maneno.
There is a day that you will say those words.
Basi sasa Mungu wetu,
And now, our God,
Twakushukuru na kulisifu jina lako tukufu.
We worship your name and glorify you.
Mungu akuinue.
May God lift you.
Naomba usimame kwa miguu yako.
Stand by your feet.
Nataka umwambie Bwana, kwa mikono yako niinue.
I want you to tell God that by your hand, God, lift me.
Baba, ndilo ombi langu siku ya leo.
This is my prayer today.
Mikononi mwako kaniinue.
In your hands lift me, God.
Mikononi mwako katutukuze.
In your hands glorify us, God.
Wewe omba, wacha kuangalia, just pray, pray, ni maneno yako.
Do not just look, just pray.
Mwambie Bwana, niinue Yesu.
That God, lift me, Jesus.
Kwa mikono yako Yesu, ninaomba ukaniinue.
In your hand, Jesus, I pray that you lift me.
Mikono unayetumia kuwainua wengi, naomba ukaniinue.
The hands that you use to lift others, I pray that you lift me by them.
Naomba ukaniinue.
Lift me by them, Jesus.
Naomba ukanikumbuke.
Remember me, O God.
Bwana Yesu.
Oh, Jesus.
Bwana Yesu.
Oh, my God.
Bwana Yesu.
Oh, my God.
Bwana Yesu.
Oh, Father Lord.
Naomba unikumbuke.
I pray that you remember me.
Naomba ukaniinue.
I pray that you lift me.
Naomba ukanibariki.
I pray that you bless me.
Naomba Bwana ukanifanikishe.
I pray that you can make me greater.
Ukanifanikishe Yesu.
Make me great, Jesus.
Maana vyote duniani na mbinguni ni mali yako Yesu.
Because everything on earth and in heaven, they belong to you, Jesus.
Ni mali yako Yesu.
They are of you, God.
Naomba kufanikishwa nawe.
I pray that you glorify me, God.
Naomba kufanikishwa nawe.
I pray that you glorify me, God.
Naomba baraka.
I pray for your blessings.
Naomba baraka Yesu.
I pray for your blessings, God.
Bariki maisha yetu.
Change our life, Jesus.
Bariki maisha yetu.
Bless our lives, Jesus.
Bariki maisha yetu.
Bless our lives, Jesus.
Bariki maisha yetu.
Bless our lives, Jesus.
Bariki watu wako.
Bless our your people, God.
Bariki kanisa lako.
Bless the church.
Baraka zako ziwe na mimi. Inua mikono yako. Funga macho yako, mwambie Yesu.
Baraka zako ziwe nami Bwana. Mapenzi yako yawe na mimi Bwana. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako ziwe na mimi. Na macho yako, macho yako yawe na mimi. Mapenzi yako, mapenzi yako yawe na mimi. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Kijana mpole shupavu unasema, Lord, I need your healing in Jesus name. May your wisdom and glory be into my life, God. Na kuombea kijana mpole, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji. Receive your healing. Receive your healing. Kijana mpole, Yesu akuponye, maumivu yakatoke, uwe mzima na hekima yake kawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi wewe ambao unanifuatilia, Mungu akupe ushindi.
You that is following me online, may God give you victory.
Naomba Mungu akakubariki.
May God bless you.
Asante Elder Dan, Mungu akubariki.
Thank you, Elder Dan. May God bless you.
Mungu akupe wiki ya ushindi
May God give you a week of victory and a week of prosperity.
na wiki ya mafanikio. Kila mmoja ambaye umenifuatilia,
Everyone that is following me,
Mungu awabariki.
may God bless you.
Awabariki Yesu na akutane na mahitaji yenu.
May God bless you. May He meet your needs.
Baba wabariki, ukawainue, ukawatendee mema na hata makuu.
God bless them, lift them, do them good, and even great.
Asante kwa maisha yao, kwa jina la Yesu, amen.
Thank you for their life. In the name of Jesus. Amen.
Basi uwe na wiki ya baraka, uwe na wiki ya ushindi, uwe na wiki ya baraka,
Have a week of blessings.
uwe na wiki ya ushindi.
Have a week of victory.
Kutoka hapa madhabahuni Greater Works International, Home of Signs and Wonders, tunaomba Mungu anayetenda maajabu
From this altar in Greater Works International, the home of signs and wonders, I pray that the God that does majesty, may He do you good this week.
akutendee maajabu wiki hii. Barikiwe sana.
Be blessed.
Nifuatilie kwenye vipindi vijazo kwenye YouTube,
You are follow me on YouTube and Facebook, and may God bless you.
na Mungu atakubariki. Shalom.
Shalom.
Nataka